Aliniambia unatumia sahani mbili.
Sahani mbili.
Nisikilize sana kaka, kama una jambo la kuniambia achana na mimi.
Basi niache niende, lakini ukae ukijua bibi yako anatumia sahani mbili.
Baba, nini mbaya?
Niaje wanangu, nahisi kuchanganyikiwa sana.
Situeleze ni nini kibaya kwako, kwa sababu tunaweza kuwa na wazo nzuri lenye litaweza kufanya usichanganyikiwe.
Eti wanangu, hivi mama yenu hajaamka mpaka kwa sasa?
Ndiyo baba. Hapana baba.
Hebu Martha, enda mkaniandalieni chai ili nikaweze kutuliza akili zangu, alafu mkanitie mama yenu, niko na jambo naye.
Sawa baba.
Baba, acha Martha aenda kukuandalia juice. Niache niende nikamwite mama.
Sawa mwanangu.
Mama, mama,
Abe mwanangu.
kuja sebuleni mwanzo, babangu anakuhitaji.
Sawa naja.
Mama anasema anakuja.
Baba, juice tayari.
Sawa mwanangu. Wanangu, hebu tupishe kidogo, kuna jambo nataka kuzungumza na mama yenu.
Sawa baba.
Sasa mke wangu, kuna jambo ambalo lisiyonifurahisha hata kidogo.
Ni jambo gani hilo mume wangu? Hebu niambie.
Kuna jamaa alio nitafuta mpaka kwangu hapa nyumbani, na akaja kunielezea stori yako ya kwamba nilipokutuma kuna mambo uliyofanya yasiyo sawa, hayakunifurahisha sana katika moyo wangu. Labda utaweza kuniambia kwa upana, nijue ya kwamba ni jinsi gani niliyokutuma ukaenda kufanya mambo kama haya.
Mume wangu, hilo ndo jambo ulikuwa unaniulizia hapa. Ila ukinituma unaniona ninafanya vitu gani hizo kwa barabara, au huyo mwenye alikuja kukuambia alinipata wapi?
Huyo kijana aliponielezea hayo mambo yakawa yani yananisumbua sana akilini mwangu, sijui ya kwamba wewe ni mke gani ambayo mtu utakaa naye kwa nyumba.
Kwani mume wangu nikuulize, hilo ni jambo gani alikuambia?
Unayafahamu sana.
Mimi sifahamu hata kidogo. Unaweza kanielezea hapa?
Ni kama yani ukienda mahali tukikaa kwa nyumba, hata mambo ya kuangalia uko na watoto, wewe ni mtu mkubwa sana kufanya mambo kama hayo kwa barabara.
Mambo gani hayo? Si ukanielezea hapa nikayajua.
Kuna jambo aliyolimalizia sana likaniumiza sana moyoni mwangu.
Jambo gani hilo mume wangu?
Hilo jambo nasindwa kukueleza sana.
Lakini mume wangu, si unajua jinsi ninavyokupenda. Hayo tu naambiwa ni mambo ya watu. Achana nayo.
Basi niaje niende, lakini ukaa ukijua bibi yako anatumia sahani mbili.
Aliniambia unatumia sahani mbili.
Sahani mbili? Kukuambia hivyo alikuwa na maana gani?
Aliniambia lakini aliniacha kwa njia pana. Nikija kusikia hayo maneno yako sitaelewana na wewe hata kidogo. Hapa kwangu na hutakaa, kwa sababu hayo mambo ni maovu sana unayoyafanya.
Mume wangu, yaani unapoambiwa mambo ya watu, wewe tu unayachukulia tu kawaida. Unakuja hapa kunigombanisha kwa nini? Ni mambo gani haya? Si uniambie hapa nikayajua.
Mimi ninakuambia nikiwa hapa, nikisikia tu mahali popote, hatutaelewana na wewe hata kidogo.
Sawa, wewe endelea tu kusikiza mambo ya watu. Kwani kuna ubaya? Ninaweza enda.
Hapa hautakaa, nimekuambia. Humu unaondoka, unaondoka, unaenda.
Ndio, nimesikia naondoka naenda.
Ninakuambia wewe, wacha nisikie hata kidogo.
Wewe mume wangu.
Mimi nimekuambia utaondoka, utaondoka humu.
Sawa, nimekuelewa. Mimi naondoka. Hata sasa ukitaka nizaondoka. Ukiambiwa mambo ya watu unakuja.
Utaondoka. Wanangu,
Abe baba.
naondoka kuelekea kazini, ila narudi majioni majioni.
Baba, leo nataka uniletee chips kuku.
Na mimi baba, nataka uniletee yogurt.
Sawa wanangu, tawaletea kila mmoja kitu alichoniambia.
Hivi mama, uko sawa? Mbona unamfanyia baba hivyo?
Mwanangu, hayo yasikuhusu. Hiyo ni mambo yangu. Achana, hebu tokeni mkaende mkacheze na watoto wenzenu.
Enyewe mata, tuende tukacheze, tukirudi tupate mama ameandaa chakula.
Sawa basi, tusipoteze muda, tuende.
Ndio shida yake ni nini? Sichukue simu.
Fanya kazi wewe, fanya kazi.
Tuliza kwanza, nataka kuongea na simu.
Hello babe, uko wapi?
Kuna shughuli ambayo naishughulikia hapa hivi, ngoja tu kidogo.
Babe, si unajua nimekumiss. Leo nakuhitaji ukuje nyumbani kwangu tukajienjoy mimi na wewe.
Vipi? Mumewe ako ama ametoka?
Yule kumbafu ameshaenda. Sasa leo nakuhitaji ukuje nyumbani kwangu tukajienjoy mimi na wewe.
Aje ukolo unanidhania babe.
Hapana babe, niko mimi mwenyewe kwa nyumba.
Tuachane na hiyo mada. Watoto washaondoka ama bado wako?
Hata watoto hawapo hapa, wameenda kucheza na watoto wenzao.
Hivyo leo ni mimi na wewe tu ama?
Yaani leo ni humu tu, mimi na wewe mwenyewe kwa nyumba tutajienjoy.
Sawa basi babe, nakuja sasa hivi. Ningoje.
Nakupenda babe.
Sawa basi babe, hiyo imetosha.
Haya babe, nakungoja.